Nampenda sana mume wangu, nimejitoa kwa sababu yake. Nashangaa watu wa kijiji hiki na husda zao tu. Usi ushirikina kabisa, tena ushirikina wa wazi wazi. Leo hii mume wangu anaongea kwenye gogo. Ningekuwa labda sijasikia kile nilichokisikia sawa, lakini ni yeye kabisa, ni yeye. Sasa yuko wapi? Yuko wapi shemeji? Yuko wapi mume wangu?
Dada, utaendelea kulia mpaka lini? Eh? Hata ukilia sana haitosaidia kitu. Cha msingi natakiwa tuwaze sasa hivi tunafanya nini?
Nitachoka kurudia hili neno. Ukweli uliopo mimi nilikuwa nampenda sana mume wangu shemeji, na wewe hili swala unalijua, ni husda tu za walimwengu. Hivi nimewakosea nini mimi jamani? Nimewakosea nini mpaka ananihukumu? Ah! Ah! Mume wangu mimi nakupenda sana.
Dada,
Lakini usilie. Akaza moyo. Umeona? Lakini mimi nilikwambia kabisa kwamba kaka hajafa wala hajafariki, hajadedi na kuaga dunia, hajafa. Mganga mimi niambie bwana Maganga, kakako hajadedi life mzima. Ukasema Maganga pombe sio chai. Haya, chai hii ndio inayoongea ukweli.
Binti, mimi bwana nimetokea kukupenda. Tena nafsi yangu imekufa sana kwako. Kila ninavyokuona basi na kwa nafsi yangu haina raha. Jinsi unavyotembea, muonekano wako umenivutia sana, ninawe kimahusiano.
Sijakusikia au nikwambie urudie?
Sina maana mbaya. Lengo kuwa na mahusiano na wewe.
Hivi unanihitaji mimi kimahusiano, kimapenzi? Hivi hujui kama mimi nimeolewa? Tena ni mke wa halali kwenye ndoa yangu. Na siku ya ndoa wewe ulikuwepo. Sasa leo hii unakuja kunihitaji kivipi? Mimi nimeolewa bwana. Nailinda ndoa yangu. Au unataka niongee nionekane naongea? Si ndio?
Mimi mtu mzima najua kula la kipofu. Hizo unazoziongea ni jeuri yako hapa tukunuka bila kidonda. Inaamua kisamvu wakati huna hela ya nyama. Mimi wazee tunajua kulea.
Utu uzima kwa wazee wenzio na mimi na vijana wenzangu. Hata nikisema labda kuna vitu tunaweza tukaendana, hakuna. Sio muonekano, sio umri, labda tu nikuonyeshe. Kisema tupime tu hivi. Unaona kilichozidi? Kile kilichozidi. Sio lika langu. Si umenielewa? Sasa naomba uniache. Na nikiwa napita, uone kaka kapita adui yako. Tena iwe mwanzo na mwisho. Lisikubabaishe ili jina la KUNGWI ukajua najua vitu vizuri uje kuvichungulia kwangu. Ili ni urembo tu.
Ah, wewe unijui vizuri. Mimi msate cha mtungi sijawahi kukataliwa hata siku hii moja. Sasa hiyo jeuri yako, mdomo uponza kichwa. Utakuja kulipata jambo usiloliweza.
Haya, fanya nione. Sija mdomo uliponza kichwa, utaponza masikio. Mume naye na ninatamba naye. Wewe uogopi?
Nimeshajua mpuzi anayoyafanya haya.
We mzee mchawi. Hivi mimi nimekukosea nini labda? Kukukataa kwa sababu ya mahusiano, mapenzi si ya baba yangu we, mimi sikutaki. Suruali yako ulivaa na nani misuli je kunizesha mie? Jamani, nataka masuruali wenzangu mimi nihangaike nao. Misuli watafute wazee wenzio. Sasa nikwambie tu, hata kama dunia wanaume wote waishe, ubakie wewe. Sikutaki babangu, naongea kwa sauti pana, sitaki mie. Heka heka za ashua kuniumiza mimi umri mwangu mdogo. Si umenielewa vizuri? Nakwambia namtaka mume wangu arudi. Kama ulivyomuondosha, naomba mume wangu arudi. Sitaki mzee Msati, narudia tena. Tutakuja kuonana wabaya. Namtaka mume wangu. Nadhani umenielewa. Naondoka. Nikirudi tena nakuja kutia moto kibanda chako. Nataka mume wangu.
Yala, unanikalia.
Shemeji.
Abe.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Nimempata mawazo. Yaani nimepata wazo. Lakini mama si anakuja. Na mtu mzima aidawa, sio dawa mswaki, lakini mwache aje afu tuone anatusaidiaje katika hili. Au bwana Makofia wasemaje?
Mimi sina neno.
Shikamoo mama.
Marahaba. Nataka kumuona mwanangu.
Sawa.
Malaika wangu, malkia wangu, mwanamke ninayekupenda kila kunapokucha. Nafurahi sana pale ninapokupa kazi yangu na wewe unapoitekeleza. Pia najisikia faraja sana ninapokuwa karibu na wewe. Nataka nikwambie kitu kimoja. Wakati umefika sasa wa mimi kutawala dunia, na wewe peke yako ni mtu ambaye unanisupport kwenye kila jambo langu. Nakupenda na natamani utekeleze kila aina ya kazi ninayokupa.
Sawa mume wangu, nitatekeleza kile ambacho utakachoniambia. Usijali.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Yuko wapi mtoto wangu?
This one.
Huyu hapa.
Eti wewe ni mtoto wangu?
Ndiyo mama, mimi ni mtoto wako.
Nani amesababisha?
Mimi namwaza mzee Msati.
What? Ah! Nataka nimuone sasa hivi mzee Msati.
Sawa mama.
Sasa hivi naenda kunoa panga yangu. Sasa hivi nakata shingo pembeni, sikio pembeni, jicho pembeni. Sitaki mchezo.
Kaka na shemeji.
Naam.
Abe.
Basi naomba mbaki kwa kipindi hiki mimi nachompeleka mama kwa mzee Msati. Shemeji yangu, huyo ni kaka yangu, basi mbaki salama.
Sawa dada, hakuna shida.
Nibaki salama na huyu mjinga mjinga huyu, mimi nimerogwa. We na hivi mbona unanitumbulia macho? Hapa kwenu hapa?
Nikushangaa wewe kwako hapa. Mimi hapa kwa dada yangu.
Wewe kakako ameshafariki, unakaa unasubiri nini? Nenda kwenu.
Lakini sina mimi nina kijiubia. Sikakangu alikuwepo lakini. Na usilae hapa kwenu hapa. Kengeni, mimi naweza nikamlisi hata huyu dada yako nikachukua nafasi ya kaka yako.
Blaza Mgausi! Blaza! Blaza!
Kuna nini?
Acha tu. Hawezi kuamini, mimi siku ya leo ulikuwa unasikia taarifa nyingine. Ningeshapoteza maisha ya mdogo wako.
Kisa nini?
Yule popo katika hiki kijiji amerudi tena. Kwa macho yangu nimeweza kumshuhudia mimi yule popo.
Popo amerudi tena katika kijiji. Ehe.
Lakini alivyoweza kunikimbiza, niliamua nikimbilie kwa KUNGWI nilipokuta mlango uko wazi, ili mradi niweze kunusuru uhai wangu. Cha ajabu nimeingia mpaka ndani kwa KUNGWI. Nimekalia kigogo, nasikia kigogo kinazungumza. Kigogo kinaambia niache, unaniumiza. Alafu ile sauti nakumbuka kabisa ni ya marehemu mume wake. Inaonesha dhahiri shahiri mume wake hajakufa, tulimzika Mgomba. Ndio.
Wewe. Kwa hiyo ina maana KUNGWI anataka kutuona sisi kama wenda wazimu, kama hatuna akili kichwani, anataka kutubimbisa bimbisa anavyojua yeye. Inaonekana hata yule mtoto yeye ndio amesababisha matatizo na ndio msababishaji matatizo makubwa hapa kijijini. Cha kufanya sio la kulifumbia macho kwa mwenyekiti, tukatoe taarifa zote.
Ndio, na ninachokiamini mimi, yule KUNGWI sio mtu mzuri. Yule KUNGWI sio mtu mzuri. Tumfuate mwenyekiti tumueleze, la sivyo tunaweza tukapukutika wote katika hiki kijiji. Mimi nakwambia kweli blaza,
Sawa kabisa. Nadhani hata yule mtoto aliyepotea juzi, yeye ndio msababishaji, yeye ndio alifanya hilo jambo.
inawezekana.
Inabidi tuende kwa mwenyekiti haraka sana ili tupate ufumbuzi wa hili jambo.
Inawezekana.
Tuondoke.
Kwa mara nyingine tena
Ulijua sitorudi, si ndio? Wewe mzee umekosa haya wewe. Huo uchawi wako unaofanyia hadharani tena mchana kwa upepe.
Kelele. Habari yako?
nzuri,
Kuna taarifa nimezisikia kuhusu mtoto wangu. Vipi, unahusika katika hilo?
naweza nikasema najua yote ambayo iliyompata mwanangu, lakini huyu mkweo huyu kuna funza mdomo wake. Naomba kitu kimoja, nisihusishwe na swala lolote kuhusu hili. Na hapa nyumbani kwangu naomba muondoke, sihitaji mrudi tena.